Rigathi, na amenipa jukumu pia niweze kusimamia APEC katika Nyandarua kama coordinator, na pia mimi kama ilivyosemekana mwandishi wa APEC Mount Kenya Region, mwandishi wa APEC Mount Kenya Region. Siku ya leo ni siku ambayo ni ya huzuni sana, kwa maana tumezoea vifo eneo hili letu, ya kwamba mtu amegonjeka, mtu amekuwa na accident, lakini siku ya leo tuna machozi mengi kuona ya kwamba jeneza ambazo zimo mbele yetu ni mauaji kutokana na wahuni ambao hawakuwa na hata huruma. Na kama kanisa tunashutumu hili jambo na tunasema ya kwamba tutakapokuwa tunatoka hapa, wachungaji tutaweza kuinua mikono yetu na tulaani hili jambo faragani hapa, ili tuseme ya kwamba no more killing and no more goonism katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kitabu cha Zaburi 33 na mstari wa 12, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kwa urithi wake. Zaburi hii imeandikika na ndugu yetu na mtumishi wa Mungu Daudi, na mambo anayoyasema anayasema akiwa na jambo linaloguzia taifa kama hili letu la Kenya, na anasema ya kwamba blessed is the nation whose God is Lord. Na katika mstari huo wa 12 tunaona ya kwamba nchi ambayo inatambua Mungu kila side, every aspect of the country, if it is prosperity, if it is unity, that country that worships the Lord, nchi ambayo inamcha Mungu, hiyo nchi inaendelea mbele, kinyume na nchi ambayo haimjui Mungu, mambo kama haya yanatendeka. Lakini siku ya leo nataka niweze na hata kupa familia jambo ambalo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu, ya kwamba wakati misingi ya kiroho ikitingizwa, ama wakati ambapo nchi inatingizwa na mambo ambayo hamfurahishi Mungu, kuna mambo ambayo yanaonekana. Lakini kwanza niseme ya kwamba mambo manne ambayo nchi ambayo inamcha Mungu, mambo ambayo yanapatikana. Jambo la kwanza, nchi hiyo inatambua Mungu ya kwamba yeye ndiye sovereign over all human system. Mungu ndiye kila kitu, ako juu ya mambo yote. Sometimes we forget ya kwamba Bwana ndiye Mungu ambaye nchi ambayo inabarikiwa ni nchi ambayo inatambua ya kwamba Mungu ndiye Mungu ambaye ni zaidi ya mambo yote, na mambo ambayo tumeyaona, mambo ambayo Daudi anayoyaongea anatukumbusha kwamba earthly power ama nguvu za ulimwengu zinaweza fika mahali na zisahau ya Lord. Bwana anatambulikana, Bwana anajulikana, watu wanamcha Mungu, viongozi wanaweza kumwogopa huyo Mungu kama watatambua ya kwamba Yesu ama Mungu ndiye mwenye mambo yote. Na wakati ambapo nchi inaenda kinyume na mambo hayo na kuweka Mungu kando na kuweka Mungu kana kwamba yeye haishi, mambo mengine maovu yanaonekana. And I want to say this here, ya kwamba God is not a respecter of any person, ya kwamba Mungu ni Mungu na kile ambacho yeye anakusudia kufanyia Kenya ataifanyia hata kuwe namna gani, kwa sababu Kenya sio haiko mikononi mwa wanadamu ama mwanadamu. Kenya iko mikononi mwa Mungu. And as we are seated here, we can say Kenya is a blessed country and the leadership that is there is going to bow down, hallelujah, upon the is a great God. Na kwa hivyo nchi hiyo inapomtambua Mungu, nchi hiyo inakuwa na mambo ambayo ni ya maendeleo. Watu wanafurahia. And the Bible says, when the righteous are on the throne, the nation is in jubilation. Wakati wale ambao watu wameokoka, watu ambao wanajua Mungu wakiwa kwenye mamlaka, nchi huendelea mbele. Na hiyo ni kinyume ya mambo ambayo tunayoyaona. And therefore I want to say this, ya kwamba when the country establishes God, wakati ambapo nchi inatambua Mungu, hiyo nchi inaendelea mbele. Jambo la pili, when the nation establishes God, Mungu anakuwa Mungu ambaye ni wa kuabudiwa. Let me tell you today, watu wameenda katika mambo mengi, wameanza kuabudu mambo ambayo sio ya kawaida, lakini neno la Mungu lasema ya kwamba nchi hiyo ambayo inamwabudu Bwana, ambayo inamtambua Mungu, inamweka Mungu akiwa Mungu mtakatifu. Na hiyo blessed nation ama nchi hiyo ambayo imebarikiwa, watu wamechagua na hata kumwogopa Mungu. I'm sorry to say, mambo ambayo yanatendeka kama haya ni kana Mungu haishi. But I want to tell the congregation today, Mungu wetu anaona. Ngai witũ nĩ arona. Ona arĩa mekire ũũ, Ngai witũ nĩ arona. Tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu. Mungu wetu ni mtakatifu na jicho lake laona mahali kote. Na kwa hivyo wakati ambapo nchi inamtambua Mungu, inaweza na hata kuzingira watu wake, it protects its citizens kwa mambo kama haya, kwa maana uchungu ambao umo na wazazi na familia na hata wakaaji wa Ol Kalou na eneo ambao hawa watu wametoka ni huzuni kubwa sana. Na wale walifanya hivi, I'm telling you from today, hamutakuwa na amani mahali muliko. Damu ya hawa inalia. Hebu nikwambie, uchungu wa kifo, na wewe uliua na umeketi mahali pengine, umekaa Hilton Hotel ama umekaa mahali wewe unacheka tu unatuona, your day is coming, ya kwamba mtatambua Mungu yeye ni Bwana na Mungu atajidhihirisha, kwa sababu Kenya ni watu wa Mungu. Kenya is a godly nation. Na kama Kenya 80% sisi ni Wakristo, I'm telling you ya kwamba tukiomba huyu Mungu hujibu maombi. God is going to give hope. Bwana ataendelea kuwapa tumaini familia zote mbili, na muwe na furaha ya kwamba Bwana anaendelea na kuwatembelea kila kuchao. And therefore blessed is the nation that has been composed of people who fear the Lord. Watu ambao wanamuogopa Mungu, watu ambao wanajua Mungu wao ni Mungu wa kweli. Ngoja niwaambie, wakati wana wa Israeli waliinukia mtumishi wa Mungu Musa pale jangwani, kuna jambo lilifanyika. Wakaanza kumtusi Musa, wakaanza kuona kana kwamba Huyu Mungu aliwaleta jangwani ili waweze kuteseka. Na walipo nugunika, Musa akaenda mbele za Bwana na akamlilia. Naye Mungu akasikia ombi, na Mungu akaweza kusuluhisha yote ambao wana wa Israeli walikuwa wanamlilia. Nataka niseme nini? Nataka niseme malilio ambayo yamefanywa hapa Ol Kalou kwa sababu ya mioyo hii, Mungu anakuja kuleta jawabu, kwa sababu upendo wake ni upendo mkuu. He is God who has unfailing love and hope. And it is an invitation for communities to align their morals and justice with the teaching of God's word. Nchi hii, na tunaenda kanisani, tunafanya mambo ambayo tunaona kama anampendeza Mungu. No wonder we read the Bible from the book of Acts, inasema ya kwamba na usiue, not Act, Exodus, na usiue 20. And yet we are standing here mbele ya majeneza mawili kuona ya kwamba kuna mtu ambaye hata haogopi Mungu kwa that commandment, don't kill, na endelea na kuua. Mnafikiria mtu kama huyo mbele za Bwana asipookoka, asipoenda mbele za Bwana na aseme asamehewe? But let me tell you, even if you go before the Lord, you'll be able to get the consequences of sin. And therefore God is a God who has righteousness. Mungu ambaye ni mtakatifu na hatuwezi kujificha. Hakuna yeyote ambaye anaweza kujificha. Hata muvae mask, hata muvae nini, Mungu aliwaona. Hata muitwe goons, hata muitwe nani, nyinyi ni wauaji. And the Bible says, do not kill.